Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo kuna mambo kama mawili ambayo ningependa niyazungumzie, na mambo hayo hasa yanahusiana na kauli ambayo aliitoa IGP wa Tanzania ndugu Simon Sirro. Ndugu Simon Sirro alisikika akilaumu au akilalamika kwamba ati kuna wanasiasa ambao wanazungumza maneno ya ukali na wanawaangalia, na akaasa kwamba lazima kila mtu awe anafuata sheria. Aliyasema haya akiwa anamaanisha hasa kumshutumu Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu, mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema, pale aliposema kwamba iwapo atashinda na tume ya uchaguzi ikatae kumtangaza, au iwapo wabunge na wagombea mbalimbali wa Chadema wakashinda alafu wakakataa kuwatangaza kama walivyoahidi, kama vile rais alivyowaagiza, basi hawatakubali, hawatasema tumwachie Mungu kama ilivyokuwa huko nyuma, bali wataingia barabarani. Hayo ndiyo maneno ambayo Sirro anayaona maneno ya ukali. Maneno ya ukali kwake ni pale ambapo watu wanaonyang'anywa haki na vyombo vya haki vikitazama tu na kutokujali, wanapoamua sasa basi, hayo kwake ni maneno ya ukali. Sijamsikia Sirro IGP, na kama kuna ambaye amemsikia anikumbushe, akimuonya au akilalamika kuhusu maneno machafu ya uvunjifu wa amani na sheria aliyoyasema mpuuzi mmoja anaitwa Musiba, kwamba angelikuwa na uwezo angewatoa watu macho, angewavunja mikono na miguu, ati kwa sababu tu walienda kumpokea Tundu Lissu, watu ambao hawakuvunja hata kijiko cha mtu, hata sisimizi hawakumkanyaga, ati hao angewatoboa macho, kuwavunja mikono na miguu. Sirro hakusikika popote akikemea tabia hiyo. Waweza kusema huyo sio kiongozi. Sirro hakuonekana akinung'unika, hata kama hana uwezo wa kukemea mtu huyo, hajaonekana akinung'unika pale ambapo John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, alipomwambia waziri mkuu angepiga shangazi zake. Je, haya ni maneno ambayo ni ya amani au ni ya kufuata sheria? Sirro hakusema chochote pale mtu ambaye ni subordinate kwake, yuko chini yake kwa mamlaka, mkuu wa polisi mkoa wa Dodoma, Mroto, aliposema atawapiga watu kipigo cha mbwa. Je, hayo ni maneno ya amani? Na waweza kusema kwamba alisema atapiga watu wanaoandamana kipigo cha mbwa. Kuandamana kuko kunaruhusiwa kikatiba na sheria na kwa sheria ya Tanzania. Kama wanaona kuandamana ni makosa, wanatakiwa wabadilishe sheria kwanza. Na hata kama mtu akiandamana kinyume cha sheria, suluhisho sio kumpiga. Suluhisho sio kumpiga kipigo cha mbwa. Suluhisho ni kumfungulia mashtaka. Tangu lini polisi wakawa ndio watu wanaotoa hukumu? Na si hivyo tu, wakati ule ambapo Chadema walitangaza kwamba wangekuwa na maandamano yanayoitwa Ukuta, akatokea mkuu wa wilaya ya Kibaha mwanamke mmoja akasema kwamba ukuta maana yake ni kwamba ukiandamana utavunjwa uti wa mgongo. Alitishia watu kuwavunja uti wa mgongo. Hayo Sirro hakuyaona. Maneno ya uvunjifu wa sheria. Sheria za Tanzania zinazungumzia nini kuhusu kutisha?
Taasisi inayohusika na uchaguzi. Sheria za Tanzania zinazungumza nini kuhusu kutisha chombo kinachosimamia uchaguzi? Nini alichosema Magufuli kwamba amenunua, amewapa magari watumishi wa tume pamoja na mishahara anawapa, wasithubutu wakatangaza mpinzani ameshinda. Hivyo vitisho viko sawasawa na sheria? Viko sawasawa na katiba? No. Je, Sirro ameonekana wapi akilalamika hayo? Analalamika leo baada ya kuona wale ambao wananyang'anywa haki zao wakisema hawatakubali tena. Ndugu zangu, hayo hasa sio malalamiko. Sirro ametumwa au anajipendekeza kuwaambia wanaoonewa kwamba waendelee kukubali kuonewa. Nonsense. Nonsense. Enough, it is enough. Kama anayekuonea anatumia vyombo vya dola vya serikali, kama anayekuonea anatumia mahakama, kama anayekuonea anatumia kila chombo cha kutoa haki, umebakiwa na nini cha utetezi? Ni kutumia nguvu ya umma, na ndivyo walivyosema chama cha Chadema na vyama vingine ACT, kwamba wa safari hii wakishinda, hawakusema kwamba watang'ang'ania washinde wasishinde, watang'ang'ania kwamba watangazwe wameshinda. Walisema wakishinda halafu wasitangazwe kutokana na matamko mbalimbali ambayo yametolewa na wana CCM na rais akiwemo na wabunge wakiwemo wa CCM, wakiwaambia wapinzani kwamba hata mkishinda hamtatangazwa. Ni kwa kauli hizo ndipo walipo respond na kusema kama hawatatangazwa hawatasema mwachie Mungu, hawatakubali. Sirro, kama wewe unajua sheria na unataka kuilinda sheria, unatakiwa waase wale ambao wanasema kwamba watavunja sheria kwa kukiuka matakwa ya wananchi, kwa kulazimisha ushindi ambao hawajaupata. Ndugu zangu, mimi ningelikuwa mtu wa kwanza kumpinga Lissu kabisa, Mheshimiwa Lissu ningempinga kabisa kama angalisema ati atalazimisha kwamba ameshinda na atangazwe, iwe ameshinda au hakushinda. Lakini bahati nzuri anayesema hayo sio Lissu. Wanaotaka walazimishwe kwamba wameshinda hata kama hawakushinda ni CCM, hao ambao wanatumia polisi. Kwa ushahidi gani? Kwa ushahidi wa uchaguzi wa Zanzibar. Maalim Seif alishinda uchaguzi wa 2015, wakafuta uchaguzi ule kwa jeuri, kwa shinikizo kutoka kwa marehemu Benjamin William Mkapa. Wakafuta uchaguzi ule kinyume cha sheria, wakamweka mtu mwingine ambaye hakuchaguliwa na wananchi, ambaye alipata kura ambazo sio halali hata kwa kigezo cha tume kwamba aweze kuwa ametangazwa mshindi. Kwa ushahidi gani mwingine? Wakati wa uchaguzi wa vitongoji na vijiji, wakajitokeza watu ambao walikuwa watumishi wa tume, wakajifungia katika ofisi zao wakijifanya hawapo, wengine wakatoka na wakakata karibu 90% na ya wagombea wa upinzani ati kwamba wamekosea fomu. Na pale ambapo wale waliokuwa wanagombea waliposhinikiza sana, nikaona mama mmoja mtumishi wa tume akichukua fomu na kuzirusha dirishani. Haki ya mama, ningelikuwa mimi anarusha fomu zangu za dirishani, ningeomba hiyo ofisi iwe ni ofisi ya ghorofa. I will throw her ass. I will throw her ass through the window. I swear to God, I will throw her ass through the window. If I am coming to return the election forms and I'm a candidate and you take my forms, you throw them away only because the president ordered you not to allow a member of an opposition to vie for the office or to run for that office so that the members of his party can win without contest. Yes.
You will wish that you were not born. Ninachoweza kuzungumza ni kwamba ndugu zangu, kwa wale pia ambao wanakaa katika ofisi za kupokea fomu na wanakata watu ovyo kwa visingizio kwamba kura wameharibu fomu na wengine wanajificha, hizo ofisi zinatakiwa zichomwe moto zote. Kama wewe ni mtumishi wa tume na ukajificha ukakimbia ofisi yako ati ili wapinzani wakileta fomu zao wasikukute, au wakakukuta ukarusha fomu zao dirishani, au ukazichafua kwa wino au kwa namna yoyote ile, unatakiwa uchukuliwe hatua mkononi kama vile majambazi na vibaka wanavyochukuliwa hatua mikononi. Period. Ndugu zangu, upole na kufuata sheria ni pale tu ambapo nchi inaongozwa kwa sheria. Upole na kufuata sheria ni pale ambapo nchi inatii, viongozi wa nchi na mamlaka za nchi zinatii na kufuata sheria. Lakini kama vyombo vya sheria, vyombo vya kusimamia sheria kama polisi na kadhalika, vyombo vya kutoa haki kama mahakama, vyote vinatumika kukandamiza haki, upole wa kusema kwamba unamwachia Mungu ni ujinga. Lazima zitumike jitihada za kutumia nguvu ya umma, nguvu ya wananchi kukandamiza tabia hiyo. And don't tell me watu 15,000 wanaweza wakawanyanyasa watu milioni 60. It is impossible. Haiwezekani watu polisi 15,000 au polisi 30,000 wakandamize wananchi milioni 40 au milioni 20, hata kama ni milioni 10 ambao wanakataa ukandamizaji, wanatosha kuleta badiliko. Uchaguzi wa mwaka huu, mimi ningewashauri CCM, uzeni silaha zenu, zungumzeni kwa hoja, alafu kisha mkamuombe Mungu wenu mnaomjua kwamba mshinde. Mkileta uhuni, na hasa kwa yule ambaye anafikiria kwamba ana uwezo wa kufanya uhuni na akageta away with it, John Pombe Magufuli, I promise you, I promise you, usishangae ukaenda kuwa unakaa chumba kimoja na Charles Taylor. I promise you. Na bahati mbaya sio Magufuli peke yake ataenda. Utasema ushahidi uko wapi? Tutaficha, tutafanya kiujanja. My friend, my friend, kama kukitokea fujo ambayo mmesababisha nyie kwa uhuni wenu, kama uchaguzi wa mwaka 2020 ukawa wa fujo na kuua watu kwa ushenzi mliosababisha ninyi, pamoja na kwamba mnakataza vyombo vya habari, ushahidi utakuwepo. Na wakati mwingine mnatakiwa mjue kwamba historia inajirudia. Unaweza ukafanya mambo siku zote ukafikiria uta get away with it. Siku moja unaweza ukafanya kitu kidogo sana kikawasha msitu mzima. Unapoona msitu unawaka mahali, ujue umewashwa na kijinga kimoja tu. Only one spark can set the whole forest on fire. Ninyi endeleeni kutokutenda haki. Just don't follow the rule of law. Try to think that you're smart. Try to oppress. Try to rig the elections, especially the elections of 2020. And then anything which will happen will go south. Somebody will be responsible and you will regret.